Siku nyingine tena ambayo tumepata kudra ya Mwenyezi Mungu kukutana tena, yote kwa yote tukiyachakata mengi ya kimichezo. Langu jina Njiva Osman Operator ambaye ninaongoza jalada hili. Niko nawe sasa kwa bako, nikwambie tu wewe ambaye hujasubscribe fanya hivyo haraka ili wa kwanza kabisa kuweza kupata notification zetu zile ambazo tunahakikisha tunazunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na nje ya mipaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakukusanyia habari mbalimbali. Mnandi, habari za muda huu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko bora wa afya, niko njema. Amenipa pumzi na leo siku nyingine tena azimu, siku ya Jumatatu mwanzo wa wiki, niko salama, lete story mpya.
Mnandi, kwenye safari ya pre-season ngwe ya kwanza wameenda baadhi ya wachezaji na viongozi mbalimbali, lakini ngwe ya pili tumemshuhudia Kibu Dennis Prosper akirejea kutokea kule ambako alikuwa amekwenda katika mapumziko, wengine wakisema kwamba alikuwa amekwenda kufanya majaribio, naye pia ameungana na wachezaji kama kina Bajaber ambao wanazungumzwa sana. Lakini kwenye safari ya Simba Elie Mpanzu hajaonekana. Kunani kwa Elie Mpanzu Kibisawala? Na alikuwa akihusishwa na vilabu na klabu kama Young Africans. Pengine kuna ugumu umeingiliana, ndio maana Elie Mpanzu hajawasili mpaka hivi sasa na hayuko kwenye kambi ya Simba.
Ni maneno ambayo yanazungumzwa toka jana, nimeona wadau mbalimbali wananipigia simu, bwana Elie Mpanzu ni vipi? Nikamwambia kwani analalamika kuhusu Elie Mpanzu hajafika kambini ni nani? Oh, nyuma mwiko. Sasa nyuma mwiko ana kitu kizuri kwa Simba. Nyuma mwiko saizi anatafuta sehemu ya kujificha ficha baada ya kuchana picha ya baba. Yaani picha ya baba tu wao imewafanya saizi wao wanaumwa saizi kama watu waliomwagiwa tindikali.
Mpanzu yuko wapi sasa?
Mpanzu yuko wapi vipi? Mpanzu si mchezaji wa klabu ya Simba. Ligi imeanza.
Ligi haijaanza.
NBC Premier League imeanza.
Simba wamekwenda pre-season.
Kwani nikuulize swali? Kibu Dennis alikuwepo kwenye pre-season msimu uliopita?
Hakuwepo
Alidondoka kwenye wakati gani?
wakati ambako ligi inakwenda kuanza.
Sasa je, kwani kila kitu kiko sasa? Kadondoka kuelekea Simba Day.
Kwa hiyo
Anadondoka siku ya pili Simba Day na Kibu akitambulishwa pale, akipigwa jimbo lile la Juma Nature.
zipi sababu sasa? Watu wanauliza sasa, zipi sababu ambazo zinamfanya Mpanzu asiwasili kambini?
Kwani mpaka leo wachezaji wote wameshawasili kambini?
Hapana.
Sasa unauliza maswali, majibu mnayo. Yaani binafsi sisi hatuwezi kwa hapa kuwajibu watu walofungwa vitambaa vyeusi. Imechanwa picha ya baba wanalalamika. Imechanwa picha ya rais wao. Ile picha ya rais wao ile picha ya baba ndio iliyochanwa.
Kiongozi wa mpira Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika.
Nani? Kiongozi wa mpira, lakini kwenye mwenyekiti wa vilabu mapema tu kwenye ile kukupendekeza watu wamekula nyoya. Mapema tu hayumo. Wenzake leo wanapigiwa kula, leo yumo. Leo anapigiwa kula leo na wajumbe kwenye nchi hii wanapigiwa kula leo. Yeye yumo. Yeye Mangungu anafuatiaji wote saizi wamekaa nyuma ya speaker saizi wasikiliza milio. Wako wapi? Wewe unaniambia eti mwenyekiti wa vilabu Afrika. Mwenyekiti wa vilabu hapa kwenye taifa lake hajapata nafasi kwenye nchi, anakuwa mwenyekiti wa vilabu.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wanaohoji kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala?
Hao wanahoji kuhusu Elie Mpanzu wakaanza kuendelea kuijaji ile picha ya baba. Wakaiangalia vizuri ndio yenyewe.
Wanasema kwenye safari ya Simba Mpanzu hayumo.
Safari ya Simba Mpanzu hayumo, nimekukumbusha Kibu Dennis, Kibu Denga. Sawa, alikuwepo kwenye pre-season msimu uliopita, hausema hakuwepo. Je, hakuwepo na timu msimu wa nyuma yake? Si alimaliza naye msimu akaenda kula bata huko. Lakini mwisho wa picha kadondoka kwenye Simba Day na kaonekana na kamaliza msimu na kaenda tena Marekani. Kasemekana kuna timu inamhitaji, kaenda siku kufanya majaribio, lakini Kibu Dennis safari ya jana wenzake kaondoka. Naye si ulimuona? Au kumuona Kibu Dennis? Na kafika kule anapiga tizi kama kawaida.
Tumemuona.
Kwa hiyo binafsi usishangae kwenye hilo. Hao wanaopiga kelele ndio wale ababa wale. Yaani bado hawezi kumuita baba, wanaita ababa.
Baba mchafua rais.
Hao ababa. Rais gani? Rais gani alichafuliwa?
Rais wa klabu ya Young Africa Engineer Hersi Said.
Uliona jina lake pale? Ile picha yake.
Picha yake ile andika baba.
Picha yake ile. Iangalie vizuri ile picha yake. Yule baba ile.
Picha ya nani sasa hiyo?
Yule anaitwa baba. Yule baba.
Yule ya baba.
Ababa ile.
Engineer Hersi Said.
Haya, yule sio engineer, yule anaitwa ababa. Ila wako kwa sababu wamefungwa vitambaa vyeusi, walijua yule ndio yule baba yao.
Kama mmetaka kulipiza juu ya utambulisho wa Jonas Mkude akionekana yuko kama katuni akimuua Simba kwa kisu, ninyi mmerudi na picha halisi. Na Jonas Mkude ameandika kwenye waraka mrefu kwenye kurasa yake ya Instagram, amesema ya kwamba nimesikitishwa na klabu yangu ya zamani ya Simba Sports Club kutumia uhalisia wa picha ya kiongozi mpira wa miguu, tena rais wangu wa heshima, ya kwamba picha yake kichanwa, ili sio sawa. Pengine Young Africans wanakuja na karata ya namna gani?
Kwanza huyo hajitambui, huyo mpaka sasa hivi mimbu shamng'ata mingi, kashapata malaria. Sawa, wakampima huko, inawezekana ana malaria wadudu hata 50 huko alipo. Kwa hiyo hawezi kaandika waraka kiasi hicho na kuzungumza. Msimu huu, sawa, msimu huu wamefanya tukio kubwa tu pale kwenye viunga vya Msimbazi pale, katikati ya mji. Wewe unaweza kwenda kutupa takataka pale? Dampo lile. Hao hawakukaa pale nusu saa pale, wameimba ngoma ya Kiba na wametupa takataka.
Tagi au
Unasema wewe lile jagi ile takataka makaratasi yamefungwa fungwa mle.
Wakatupa jagi.
Tena mtu kakaa kalipiga push up karibia mara 8, alafu akalibwaga pale kwenye kati kati ya mji.
Jagi lile.
Je, sasa tulienda kuandamana wapi? Ile sizi yake ile, sikebei ile. Yaani hao hawana tofauti na Wamasai. Masai akutania yeye.
Kwa hiyo mmewalipizia Mnandi.
Nakwambiaje? Hawana tofauti na wafugaji jamii ya Kimasai. Masai mimi nimeshakaa nao sana huko kwetu. Masai anataka kutania yeye. Ukimtania anakufukuza na bakola.
Sasa Mnandi, watu wamesema ya kwamba baada ya Ally Kamwe amesema ya kwamba hata hiyo saba hatoimaliza.
Ndio hawa.
Kuna karata wanakuja nayo ya kwamba moja kwa moja karata waliobaki nao wengi wanapeleka fikra kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ndio karata ambayo Young Africans wamekuja nao. Pengine aina ya utambulisho ambao wataufanya itakuwa ni zaidi ya Jonathan Sowah kuchana picha ya baba yake ambaye alizungumza, nyinyi mmesema ababa. Wengi tunatarajia ya kwamba tunasubiri kuona pengine Mohamed Hussein atatambulishwa Young Africans. Utambulisho wake unaweza ukawa kama kisasi kwa hiki ambacho kimefanyika.
Sasa kisasi gani? Shabalala anajipia gani tena? Shabalala kashatumikia Simba miaka 11. Sawa? Miaka 11. Haya, huyo wa baba huyo. Huyo alochana picha ya baba, kaitumikia hiyo klabu kwa misimu mingapi? Alochana picha ya baba, ambaye kachana picha ya baba. What? Ambaye wao wote wamelalamika, yule kaacha mke wake kule, piko ndo bado mpya.
Jonathan Sowah.
Piko bado mpya inang'aa ndani na babake mzazi hajaondoka kwenye tukio lile, yupo mzee Kamwe. Alikuwepo mzee Kamwe anasema mimi nitaenda kuombea radhi. Ili sio sawa ili. Kasema mimi naenda kufunika ule usajili tunarudia upya. Yaani ushatambulisha, eti anasema narudia upya. Anarudia upya anafanyaje? Wao wataenda kucheza picha ya nani? Ya babu au ya bibi?
Umetumia picha ya mmemdhalilisha.
Nani yule ya baba?
Injinia Hersi.
Wewe yule engineer yule. Uletee hapo waambie wewe engineer.
Vizuri.
Sio engineer yule, macho yao yana makengeza hawa. Yule ni ya baba.
Unafanya akili ya wana sasa.
Kwani si ndio kweli?
Kwa watu wote makengeza kwenye
Kule kwani Manara akasemaje timu ile? Timu ile Manara akasema wenye akili wawili na yeye kaenda kule kule. Hawakusema kama wenye akili wawili. Na akawataja kwa majina. Wewe mpaka hapo hujaamini tu. Yaani picha unaiona kabisa. Sio mwenyewe akili anakuambia huyu rais wetu. Rais tunamjua sisi kwenye nchi Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye mpira rais wetu ni Wallace Karia. Haya, huyu engineer rais wa wapi? Wa nchi gani? Botswana au Bujumbura, Burundi?
Wa Young Africans, rais wa Young Africans, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Sijakataa, si ndo rais? Haya, kama rais mbona kaenda kugombania ubunge? Na kati urais duniani ndio cheo cha mwisho.
Umemuona?
Nisikilize basi, urais duniani kote ndio cheo cha mwisho kama ufalme. Leo wewe rais unaenda kugombania ubunge. Ndio maana kanyolewa. Wewe rais unagombaniaje ubunge? Nenda huko kalime miwa huko. Kanyolewa huko. Wenzake leo wanapigwa kura na wananchi.
Wanasema kama mbwai wacha rewe mbwai kwa hichi mlichokifanya. Alkisasi haki, kila goti litalipwa.
Wanalipa kwa kipi? Kwa Shabalala? Wewe unaenda kwenye NSSF. Yaani wewe ulipe kwa NSSF. Yaani mtu kaja tumikia Simba miaka 11 eti unalipa. Wewe ile imewauma na bado.
Unasema mmeumia kwa Shabalala ule bado chuma kile.
Nimwambiaje kilichomkuta Kibeku na ungo kitamkuta.
Goli la pili la timu ya taifa ya Tanzania anaweka kwenye neti.
Naomba unisikilize. Kilichomkuta Kibeku, unakijua Kibeku wewe? So unaongea hapo unasikiliza. Kibeku unakijua, maana kuna Watanzania wengine hawajui nini maana ya Kibeku.
Kibeku maana
Utakuwa uulize ili Watanzania wengine wajue. Kibeku ni ungo uliochakaa. Yaani ungo ule unakuwa mpya ukichakaa ule unaitwa kibeku cha kuzolea takataka. Maana na huu mpya naye utaenda kuwa kibeku. Sasa wewe una kibeku eti unasema kwamba sisi utatuumiza. Unatuumiza nini? Akati wewe mtu kashatumika na kashachakaa. Wewe unatuumiza nini? Na bado nikwambie sasa, ile picha ya baba tu iliyochanwa ile, watu wameachia mwali ndani. Hata siku moja hajamaliza na babake huko pale pale kwenye ndoa kaachia mwali ndani. Maana watu wangepita naye huyu.
Shabalala miaka mingapi?
Nani?
Shabalala.
Miaka 11 kacheza Umri?
Miaka mingapi mpaka hapo alipo?
Swala la umri wachezaji wao wanadanganya. Kisha Balala ukimwangalia, yani amekosa sana 35.
Amekosa sana?
35. Yaani hiyo ndio nakwambia hiyo. Takwimu amekosa sana 35.
Lakini bado mtu.
Miaka 35 kwenye mpira unasema bado mtu. Soa na miaka mingapi? Soa yule alochana picha ya baba na miaka mingapi? Mpaka wao wanalalamika mtu anamwacha mwali wake ndani na babake hajaondoka kwenye ndoa. Ile aibu. Ile aibu. Sawa, ile ni aibu. Sasa tuambie kabisa, kuna mtu hapa akitambulishwa huyo. Akitambulishwa huyo.
Nani?
Hiyo ndio itakuwa balaa.
Man of the match ni
Na wasiwasi watu watapata stroke. Na wasiwasi watu watapata stroke.
Anacheza namba ngapi?
Sijajua anacheza namba ngapi. Ila akitambulishwa huyo. Huyo akitambulishwa, sio kuchana picha ya baba. Huyo ataenda kuchana shuka mpaka la mama. Mimi nakwambia sio picha ya baba, mpaka shuka la mama ataenda kulichana huyo. Hao watatoka hao, wataanza kuandamana nchi nzima hii. Kwa hiyo tunamuomba mama awe makini na hawa jamaa waliokunywa vimbwelu hao, wasituharibie uchaguzi.
Wanauliza
Sisi tunasajili wachezaji, hatupo kwa ajili ya kuharibu uchaguzi. Watu angalie hawa jamaa wa vimbwelu hao, wasituharibie uchaguzi.
Nandi wanasema sasa hivi mnamsifia tajiri Mohamed Dewji Mo pamoja na kocha Fadlu juu ya usajili ambao wanaufanya. Wanasema ya kwamba iwapo Simba Ikateleza tena baadhi ya majembe ambayo yamesajiliwa yasiende kufanya vizuri. Msimlaumu Murtaza Mangungu, muache kama ambavyo mmemwacha kwenye kipindi hiki.
Kwa kipi?
Hajahusika kwenye usajili.
Kwani sema Mangungu tumemwacha? Mangungu sasa tumemwacha. Unajua siku zote unapokaa kwenye kipaza unazungumza, vitendo pia vinahitajika. Sio muda wote unakaa kwenye kipaza tu kuzungumza. Hii ni sehemu ya kutoa ujumbe, wao wafikie na waufanyie kazi. Ukiona waufanyii kazi, vitendo vinafuata. Kwa hiyo unapotuona kama tuko kimya, sasa hivi vinavyofuata ni vitendo tu blaza. Sawa, ndio kitu kinachofuata. Sisi binafsi ni waelewa, ni watu ambao tumepita shuleni. Sawa? Mangungu mpaka leo hii kuna mtu kamsimamisha wanachama kati yetu?
Hakuna.
Yupo? Kuna mtu kampeleka kwenye kamati ya nidhamu?
Hakuna.
Kwa nini asitupeleke huko?
Anawacha tu.
Katiba tunayo, katiba tunayo kwenye matawi yetu na inasema mwanachama akienda tofauti na katiba yake anasimamishwa wanachama na kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Sawa? Akishajiridhisha huyu atasimamishwa kwa muda hata wa mwaka au miaka miwili au mitatu. Lakini pia kama itathibitika kwamba anatakiwa kufutwa wanachama, maana kipo kipengele cha kufutwa wanachama. Sawa? Mkutano mkuu ndio utaenda kufanyaje? Utawasilisha maazimio yake kwa wanachama, wao ndio watalizia huyu afutwe ama abaki kuendelea wanachama. Je, Mangungu kashafanya hayo? Mpaka leo hii utamsikia tu huyo sio hai huyo. Huyo anunui chumvi huyo. Sawa? Huyo kikundi cha wauni tu. Lakini atatupeleka huko, atupeleke huko. Tukajibiane huko.
Nandi Mohamed Bajaber, Wakenya wengi wameonekana kutokuridhishwa na kuondoka kwake. Wengine wamesema ya kwamba angetumikia timu ya taifa, lakini amekuja ameacha timu ya taifa, amekwenda kwa Wanalunyasi pre-season kule Ismailia nchini Misri. Ujio wake kwa Wakenya jinsi ambavyo wanamuappreciate, pengine Simba mmepata mtu wa namna gani ambaye atakwenda kuhakikisha kwamba Simba anakuwa miongoni kati ambao wataipa mchango Simba kuhakikisha kwamba inatoa mataji msimu utakaoanza baada ya ukame wa muda mrefu.
Ile kwanza anaishi taifa la Kenya, amepata uraia pale Kenya, hata wazazi wake ndio wamekulia pale, wamehamia pale, wameishi pale, kazaliwa pale, kakulia pale. Lakini yule ni Msomali. Yaani yule ni Mwarabu wa Kisomali. Kwa mara ya kwanza anakuja Tanzania. Mwarabu wa kwanza amekuja hapa. Nani Ayubu Lakred kaondoka. Lakini tumeleta Msomali.
Lete mzungu.
Tumeleta mzee, acha mzungu. Hapa hapa kwenye taifa letu, kwenye bara letu. Tumeleta mzungu kaondoka. Tumeleta Msomali sasa. Leta mzungu aondoka. Kaja Mwarabu. Sasa tunaleta Msomali sasa. Pamoja anaonekana una uraia wa pale Kenya, lakini yule ni Msomali. Yeye anaangalia mazoezini kule anavyokiwasha. Kila kamera zote zinamfuata yeye. Kamera zote zinamulika yeye. Mimi nakwambiaje msimu huu? Hao wenzetu mtu akipigana vizuri kwenye ulingo anaongezwa tena mitano. Yaani ukipigana vizuri mitano. Msimu ujao mimi nawaambia nyuma mwiko, wajiandae na bakola. Injinia mapema kama kanyonyolewa kule kwenye mapendekezo, basi na Jangwani msimu wake kunyonyolewa.
Kana kiungo shoka Mzamiru Yassin, kiungo punda kutokea pale Kigoma kwenye safari ya Simba na pre-season pia yupo. Hii inaonyesha wazi ya kwamba tutaendelea kuwa naye katika msimu huu mpaka utakapotamatika msimu utakaoanza.
Ya, yule alikuwa majeraha, msimu ulioisha akakutana na changamoto za majeraha, lakini yule ndo kiungo asiyopendwa. Anafanya kazi zote pale ndani, lakini hapendwi. Wewe ushawahi kuona punda anapendwa?
Hakuna.
Punda apendwa, anapendwa pale kwenye kubeba mzigo tu, anabebeshwa zigo, anapigwa bakola. Mtu ana zigo lakini bakola juu. Twende. Na zigo juu bakola, twende. Kwa hiyo ndio maana kaitwa kiungo punda.
Mzamiru tunaye.
Tunayo na tunatamba nayo. Na wale ambao wanategemea kwamba watakuwa nao, tutatamba nao sisi. Bali nimesikia wameenda mpaka kwa wazazi wao, wanaomba kwamba wao na nyinyi mtafanya kazi. Nyinyi mna kampuni gani huko? Familia yake fanya kazi hapo. Wana kampuni pale. Yaani hao jamaa wenyewe wauni hawa. Hawa wauni.
Nani?
Hawa jamaa wauni sana. Wameshaenda mpaka kwa wazazi kule. Wameenda kuomba radhi na magoti, hatutorudia tena. Familia yenu nyinyi yote na wazazi wake ikiwezekana mje pale mtafanya kazi. Wao pale wana kampuni gani? Kampuni ya ujenzi ndio wamezindua mwaka huu. Majengo hawajajenga. Haya wao wanakuja kufanya kazi gani?
Nani hao?
Sitaki wataja jina, wanajijua wenyewe. Wameenda huko. Sawa, wajifanya wameweka vipengele vigumu. Hata tuwaambie kabisa. Sawa, yaani sisi hatuna tofauti na madalali sokoni.
2.5.
Hatuna tofauti na madalali sokoni. Wao wamemuuza yule kaondoka kwa hisani.
2.5.
Nisikilize, yule mchezaji kaondoka kwa hisani na kawaonyesha pale kazi aliyokuwa anaifanya. Hao nyuma mwiko wanawasikia kabisa, yule Kagoma yule. Yule kweli kiungo yule. Yule Kagoma kiungo. Kama ulijua kama Kagoma kiungo, si mngebandua ile mabango mliobandika kwenye mistimu, eti unaenda kumfuata Conte. Hata goli hana. Kumbe Kagoma yupo hapo. Kwani hamkumuona? Au mwakani. Sawa, hao tutadili nao. Mimi nakuhakikishia wenzao tunasajili, wao wanaongeza mkataba wa kongwe. Sawa, chama wamempokea kwa ngoma, wamemfunika manji, hajazikwa. Wamekodi vijola na ngoma. Alikamwe, kwa nini hamumuoji kwa ngoma?
Chama msimu uliopita Manji, taarifa zinatoka Manji amefariki akiwa kwao. Sawa, jamaa wamefunika msiba, wamekodi vijola na ngoma, wamevaa wamesherehekea. Chama mpaka saizi hajapewa senti. Anatanga tanga, hajulikani anaenda Mbagala au anaenda Gongo la Mboto. Tulimwambia sisi, huko unapokwenda unaenda kupotea. Sasa tulipandisha bendera hapa. Siku ile anatambulishwa saa 1 asubuhi na sasa bendera imepanda Simba Sports.
Weka neno lako la mwisho na nukta kwa mashabiki wote ambao wanakufuatilia.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki na wanachama klabu ya Simba mliokuwa ndani ya nchi na nje ya mipaka yetu ya Tanzania, najua mnaendelea kutusapoti, tuko pamoja mpaka leo hii. Wimbo wetu uko pale pale, Mangungu na jopo lake, kaeni kushoto, huku upande wa pili wa Dewji. Kama ulivyoamua saizi kuvunja kamati ya usajili, vunja jopo lako lote msimu ujao. Unanunua magodoro mapya, vitanda vilivyokuwepo kunguni wapo kwenye kona, toa hao. Hao ukiwaacha hao bado wewe utaendelea kuambiwa wewe utoi hela, unanunua wachezaji wa mafungu. Na hivi ulivyoingia front mwenyewe, kidole kinakumulikia wewe mwenyewe. Kidole kinarudi kwako. Sasa ukinyosha kidole kimoja, vinne vinarudi kwako. Kwa hiyo kaa ukijua vidole vinne msimu ujao vinarudi kwako. Vunja bodi hiyo. Kama umevunja kamati ya usajili, unasajili wewe na Fadlu Davids. Sasa shida iko wapi? Maliza na hao waliobaki. Piga display, lete magodoro mapya. Kunguni atakuwa ameisha. Lakini kama vitanda ndio hivyo hivyo, kaa ukijua kunguni ndani ya siku mbili godoro zima wamejaa na wanaendelea kulitafuna, wanalishambulia.
Shukrani sana.
Kwa hiyo ninachokiomba, huu usajili unaosajiliwa sasa hivi, mashabiki na wanachama klabu ya Simba wote mlipo nchini, pigeni saluti 8 kwa Mohamed Dewji, tajiri namba 1 Tanzania na tajiri namba 12 barani Afrika. Anafanya kazi kubwa, anatuletea watu kutoka South Africa. Wewe unatuletea watu kutoka Senegali, alikotoka Papa Ousmane Sakho. Hii ni hatari. Hii ni balaa kwa hiyo wana Simba. Haya maneno yetu mlikuwa mnayaona labda kama ni kebei na ziaka. Haya ndo wanadondosha vyuma saizi. Madalali wote wanapiga debe kwenye vituo vya daladala.
Shukrani sana.
Asante sana.